Rais Samia Suluhu Hassan amgeukia tena Ummy Mwalimu. Wengi hawajaamini, lakini hiyo ndo taarifa kubwa kwenye makabrasha ya mezani mwetu leo. Hujambo na karibu sana mwanafamilia wa MSETO Media, tuendelee kupeana na kuzichakata zile zote habari zilizojiri toka ndani, lakini pia nje ya nchi. Kwa moyo mkunjufu kabisa tukushukuru wewe ambaye umekwisha jiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia tukushukuru zaidi wewe ambaye huwa unafuatilia taarifa zetu zote na kuacha maoni yako kwenye sehemu ya komenti. Tukisema tuwataje majina hapa, hakika hatutawamaliza, sababu ni wengi kweli kweli. Komenti zenu zinatupa nguvu ya kuendelea kukuletea kila linalojiri kwa muda na wakati huo huo. Wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatutizama, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na habari zetu zote kuhusu siasa, jamii, elimu, burudani, lakini pia michezo. Kwenye pointi sasa ni kwamba kama tutaurejea uchaguzi mkuu wa Tanzania uliopita mwaka 2025, tutaona wapo baadhi ya viongozi waliokuwa wana nafasi kubwa serikalini wakiwemo mawaziri, manaibu na hata wabunge walioachwa ama kutorejea tena kwenye nafasi hizo zao. Baadhi yao walijaribu kugombea lakini hawakurudi kabisa hata kwenye ubunge. Ni kama January Makamba, Ummy Mwalimu, Mrisho Gambo, Hamisi Kigwangalla, Priscus Tarimo, Ole Sendeka, Luhaga Mpina, Stephen Baibato, Joseph Gwajima, Pauline Gekul, Seif Gulamali, Cecily Mwambe, Angel Mabula na kadhalika, ambapo baadhi yao walikuwa mawaziri wa wizara kubwa kama January Makamba, Hussein Bashe, Nape Nnauye, Emmanuel Bashungwa, Simbachawene, Ummy Mwalimu na wengineo. Baadhi ya viongozi hawa kukosa tena nafasi ya kurejea bungeni, wafuasi wao kadhaa walionyesha kusikitishwa na ikaibuka mijadala mikubwa mitandaoni, akiwemo aliyegusa wengi kuachwa alionekana ni mwanamama Ummy Mwalimu ambaye alikosa hata ubunge baada ya jina lake kukatwa katika kamati ya ndani ya chama. Huyu kwa mitazamo ya wengi wanaamini ni jembe lililopambana sana kipindi cha ugonjwa wa kirusi kikali na hatari cha korona, ambapo wapo waliokuwa wanasema huyu alikuwa ni kiongozi mwanaume mwanamke kutokana na upambanaji wake, japo wapo wanaosema uongozi ni mchezo wa kupokezana kijiti kama alivyofanya aliyekuwa makamu wa rais Philip Mpango na waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambao hawa waliamua kupumzika na kupisha damu nyingine changa. Kwa upande wa kina Ummy Mwalimu pamoja na hao wengine niliowataja, wakarudi kuwa wananchi wa kawaida na kuendelea na majukumu yao ya familia na mambo mengine. Lakini baada ya miezi takribani 6 sasa, hatimaye Mheshimiwa Rais Samia amemkumbuka Ummy Mwalimu na kumteua. Taarifa ya Juni 2, 2026 toka Ikulu mawasiliano kwa Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka imejulisha umma wa Tanzania kuwa Mheshimiwa Rais Samia amemteua Ummy Mwalimu kuwa mshauri wa rais. Taarifa hiyo inasomeka hivi: Uteuzi Juni 2, 2026. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mshauri wa rais. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Mpogole Kusiluka, Bi Ummy Mwalimu ameteuliwa kwa mshauri wa rais masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Taarifa hii imetolewa na Shabani Kisu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mtazamaji wa MSETO Media, hiyo ndio taarifa ya uteuzi mpya wa Ummy Mwalimu uliofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa yuko kule nchini Urusi kwa ziara ya kikazi, ambapo baadhi ya komenti za Watanzania kwenye peji hiyo ya Ikulu wa kumpongeza Ummy Mwalimu wamekuwa wakiandika. Kwa mfano, Privadinho yeye ameweza kupiga makofi, lakini Anje Nusrati ameweza kuandika hongera sana twin sister Odo Ummy, kila laheri katika majukumu yako na Mungu akutangulie. Lakini Julius Mtatiro yeye ameweza kuandika hongera sana Odo, a very hard working woman. Lakini mwingine ameweza kuandika, Mwesi Maina ameandika Odo karejea Odo. Jenga Leo ameandika Odo she's back. Lakini Innocent Grant ameandika super looking forward kuendeleza our work Ummy, a dream for zero Maternal death in Tanzania inawezekana. Lakini Franci Arabi ameandika wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mwasiga ameandika mtu toka mwaka 2000 ni kiongozi, hivi hakuna vijana waliozalishwa toka 2000? Hii inauma sana Afrika. Hizo ni baadhi tu ya komenti za watu ambao wameweza kuandika kwenye peji za Ikulu Mawasiliano. Sisi pia MSETO Media tunampa pongezi nzito Ummy Mwalimu kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kumfanya awe mshauri wake. Pia wewe mtazamaji wetu unaweza andika lolote ama kumpa pongezi ama neno lolote la hongera kwa Ummy Mwalimu. Hii hapa ni MSETO Media ambapo tumekuletea taarifa hii, ni kutakia time poa na shupavu kabisa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.